Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube ya Radio Uhai. Ninakushukuru ambavyo umeendelea kuwa unaomba kwa ajili yangu, kwa ajili ya mafundisho haya ambayo naendelea kukuletea mfululizo. Katika kipindi kilichopita au katika video iliyopita nilikufundisha habari ya ufunguo wa sita. Nilisema usifanye kitu kwa sababu kuna fedha utalipwa au utapewa. Na nilizungumza sana nikasema ya kwamba tuna watu wengi sana wanafanya kazi kwa sababu kuna fedha. Wanafanya kazi tu kwa sababu hana namna, lakini hawana furaha, hawana amani na hawako huru. Leo ninakuletea ufunguo wa saba katika zile funguo 10 ambao unaweza kukupa mafanikio. Ufunguo huu wa saba unasema hivi: kuwa mtu wa nidhamu au kuwa mtu wa kiasi. Katika kila jambo unalolifanya, kuwa mtu wa kiasi, utafanikiwa. Kwa nini nasema hivyo? Nidhamu inakufanya ujizuie katika baadhi ya mambo ili uweze kupata unachokihitaji. Mambo kwa mfano, naweza nikakutajia mambo machache. Matumizi ya fedha, kuwa nayo nidhamu sana. Usitumie tu. Research nyingi zinaonesha au tafiti nyingi zinaonesha hasa watu ambao wako katika elimu fulani wanapenda sana kuwa na vitu vizuri. Wakati mwingine vinatumia gharama kubwa kwa sababu ya elimu au standard ya elimu alionayo. Kwa hiyo zinamaliza fedha. Hayo matumizi yanamaliza fedha. Kwa hiyo matumizi yanapochukua fedha ambazo ungezifanya labda kwenye uwekezaji, maana yake kwamba unashindwa kufikia mafanikio. Lakini jambo jingine ni kuheshimu kipato chako unachokipata. Kipato unachokipata kwenye hiyo kampuni unakiheshimu. Mshahara unaopata kwenye hiyo taasisi unayoifanyia kazi unauheshimu. Lakini kwa wafanyabiashara, heshimu wateja wako. Ukiwa kazini, ukiwa dukani, hakikisha umesimamia biashara yako. Ongea na wateja. Huwa nashangaa sana unamkuta mtu amelala chini kwenye ametandika kitanda dukani, anaulizwa na mteja, hicho kitu shilingi ngapi? Anamwambia, nikinyanyuka nikikuchukulia hicho kitu unakinunua? Mteja nilifundisha siku moja habari ya wateja kwamba wapo aina nyingi. Kuna wateja wenye bugudha, kuna wateja wasumbufu, kuna wateja wanaopenda kuheshimiwa, kuna wateja ambao kazi yao ni kutembea tu, lakini wote hawa ni wateja. Labda siku nyingine nitarudia hapa ili uweze kunisikiliza vizuri. Kwa hiyo unapojifunza mambo haya, hakikisha unayafanyia kazi, kwamba kuwa mtu wa kiasi. Unapotembea kwenye nyumba za watu, kuwa mtu wa kiasi. Usitembee kuanzia asubuhi mpaka jioni wewe unatembelea tu wateja, unatembelea tu watu marafiki. Utafanya kazi saa ngapi? Utafanya shughuli za kuzalisha saa ngapi? Kwa hiyo kila jambo unalolifanya lifanye kwa staha, lifanye kwa kiasi. Na hata Biblia imetufundisha sana kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi. Na ndio maana hata ibada zina masaa. Usianze Jumatatu we ibada tu mpaka Jumapili. Utafanya kazi saa ngapi? Utazalisha saa ngapi? Familia yako utaitunza saa ngapi? Na ndio maana sasa tuna wimbi kubwa la vijana, ana umri mdogo lakini ni ombaomba. Anapiga mizinga watu, oh, mshikaji nisaidie 5,000, elfu ngapi? Kijana mdogo ana nguvu, ana mikono miwili, ana vidole vimetimia, sio mlemavu, lakini amebadilika, amekuwa ombaomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana kiasi. Maana yake kwamba amekalia kwenye huo uzembe, hana kiasi, hataki kujishughulisha kwa sababu kazi yake aidha ni umbea. Kwa hiyo ukiwa na nidhamu utaweka pia akiba kwenye matumizi yako, utaweka akiba. Kuwa na nidhamu ni uwezo wa mtu kuweza kujizuia yeye mwenyewe katika baadhi ya mambo. Unatamani kitu fulani, unatamani kufanya jambo fulani, lakini fedha inakwambia ina matumizi mengine, labda unataka kufanya jambo lingine, inakuzuia usifanye. Kuwa mvumilivu, kuwa na kiasi, utafanikiwa. Huo ni ufunguo wa saba. Na nikusomee habari ya Habakuki. Nikusomee Habakuki.
Nikusomee Habakuki. Habakuki 1 mstari wa 6 inasema, kwa maana angalieni, na waondokesha Wakaldayo, taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia, ili wayamiliki makao yasiyo yao. Kupitia Habakuki niseme moja kwa moja, Mungu akawa anaongea na wanadamu, anawaambia kulikuwa na Wakaldayo ambao kazi yao walikuwa wanapita duniani wakitaka kumiliki hata vitu ambavyo sio vya kwao. Anawaondosha kwa sababu wanamiliki sio vya kwao. Maanake kwamba wamekosa kiasi, wamekuwa na vitu vyao mpaka wanatamani na vingine. Usitamani kitu kupita kiasi. Kwa kile Mungu alicho nakupa nacho, tembea nacho hicho, utafanikiwa. Usiende mpaka kuchukua kitu ambacho sio cha kwako, hakikuhusu. Kuna watu wanataka kufanya biashara zote, hata ukimuuliza nataka kufanya biashara fulani, anakwambia hiyo biashara sijui nini, anakuchenga, lakini kumbe anaitaka naye aifanye. Ukiondoka anataka kuifanya. Huwezi ukafanya, ndugu yangu, biashara zote. Mtazamaji wangu, huwezi kufanya biashara zote duniani. Binadamu tunategemeana. Utafanya hii na mwingine atafanya hii, hata kama ni biashara moja. Tena mtu labda yuko mkoa mwingine au yuko eneo lingine na wewe uko eneo lingine, anaomba ushauri. Watu hawataki kutoa ushauri kwa sababu ya wivu. Biblia inatuambia tuwe na kiasi. Ukiwa na kiasi utafanikiwa. Kuwa na kiasi kwenye mapato yako utafanikiwa. Kuwa na kiasi kwenye matumizi yako utafanikiwa. Sio kila kitu kinachopita unaweza kukimudu. Tumekuwa na ndoa za namna hiyo. Akina mama mnaonitazama, kuweni na kiasi katika matumizi kwenye miili yenu. Upende mwili wako, lakini uwe na kiasi. Toboa masikio kama unavyoweza, lakini uwe na kiasi. Jipambe kama unavyoweza, kwa sababu nyie ni mapambo ya ndani kwa waume zenu, lakini uwe na kiasi kwamba mwisho hapa nisije nikamaliza hata fedha ya matumizi ya familia. Usione kila fashion inayotoka umefanya. Fedha inaruhusu, kama inaruhusu fanya, lakini kama hairuhusu uwe na kiasi. Na kina baba hivyo hivyo. Usiwe na marafiki ambao wanaweza kukutoa kwenye kiasi. Uwe na kiasi cha namna ya matumizi yako ya fedha za mfukoni, ili kwamba uweze kupata malengo unayoyahitaji. Na ni kuache na kitabu Matendo ya Mitume 24 mstari wa 25. 24 mstari wa 25, Biblia inasema, na Paulo alipokuwa akitoa hoja zake katika habari ya haki na kuwa na kiasi na hukumu itakayokuja, Feliki akafanya hofu, akajibu, sasa enenda zako, nami nikipata nafasi nitakuita. Ninachotaka kukuonesha hapa kwamba Paulo alipokuwa akitoa hoja zake kuhusu nini? Kuhusu haki na kuwa na kiasi. Kiasi unaweza kuwa hakifundishwa sana makanisani, lakini wanafunzi wa Yesu walikufundisha. Na hata utasoma, nikupe tu kifungu, utasoma Mathayo 23 mstari wa 25, utaona tumesahau kufundisha habari ya kiasi makanisani. Na ndio maana sasa hivi tumekuwa na wimbi la watu ambao wanaelewa mambo kwa ajili ya kujinufaisha, lakini sio kwa ajili ya watu wafanikiwe. Kwa hiyo unapotazama video hii, nikuombe sana mtazamaji wangu kwamba uwe na kiasi katika mambo yako yote. Ndio maana nikasema hata kama unamwabudu Mungu, tuna muda wa kuabudu, tuna muda wa kufanya kazi, tuna muda wa kutembelea marafiki, tuna muda wa kusalimia ndugu jamaa. Tuna muda, sio kila wakati. Na ndio maana wafanyakazi kwa mwaka mzima unaweza ukakuta una mwezi mmoja wa kufanya kazi, wa kupumzika. Kwenye wiki labda una siku moja ya kutokuwepo kazini, ufanye shughuli zako. Hebu fikiria kama shughuli siku zote ungekaa, huwezi kuzalisha, huwezi kupata mafanikio. Tuwe na kiasi. Mungu akubariki sana, tukutane katika ufunguo unaofuata.